Msoso ilianza jana jioni hivi, ako na shule, ako na paa hapo. Sasa kuna askari mmoja walisosoana kidogo. Sasa wakati waliingia huko pale, sasa wakafanya nini? Sasa vita ikaanzia kama hapo jioni. Kaenda ku defense, sasa wakaenda wakasema wacha tu tuende tuokoe, kama huyu akipona tuna maneno. Baada ya kurudi sasa jamaa huyu akakufa. Bahati mbaya. Sasa wakakuja kama amekufa, sasa tunataka kichwa ya hiyo mtu na shule yake. Sasa maskari ikajaribu kukimbia pale kuokoa kama wataokoa. Sasa wengine sasa ndio walikuja upande hii wakashika shule ndio hii wakaweka. Na mimi sikuwa karibu. Kuna vitu ilikuwa ndani kama mbolea, poda na vitu vingine. Sasa kufika huko pale sasa nikaona hakuna hata wezi. Sasa hata nikikimbia vitu imeungua mpaka makuku yenye ilikuwa nalalia imeenda. Majenereta yote ilikuwa huko na mashine ya kupasua, kila kitu ilikuwa hapo. Sasa hakuna kitu yenye niliokoa. Sasa huyu atanisaidia kwa sababu kama kitu yenye hata kipande hata mataitoti yenye ilikuwa huko ndani, sijui kama serikali itaweza kunisaidia. Kuna vitu kadhaa ilikuwa hata hakuna mahali watoto wataweza lala.
Hana hata mahali ataenda kulala kuni, yaani hakuna kitu. Hata mahindi ndio ile inaanguka kwa barabara, tulijaribu kutafuta tutoe, moto ikatushinda, sababu hiyo generator iliwaka, hiyo nini ikawaka yote. Sasa tunaomba serikali imsaidie, sababu hana kitu saa hii.
Moto ikatoka kwa shule ikaingia kwangu, ikachoma manyumba yote, ikaisha. Kukimbia kujaribu kupoesha moto, wakanifukuza nikaenda. Mpaka pesa zilikuwa kwa nyumba, maharagwe, mahindi, vitu, hakuna kitu yenye tulisaidia hata kitanda. Tulibaki hivyo na watoto.
Lumbano sana sana labda tutasikia sasa kupitia yule mshukiwa mwenye ameshikwa kule station, hatujajua waligombania nini, lakini kupitia ile ndugu ya marehemu walisema kule, wakati niliwauliza kule Kericho, wakaniambia walikuwa na grudge, labda wametoka na hii grudge kwa muda mrefu, na ilifika sasa wakati waliweza kufanya namna hiyo, lakini hatuna maneno mingi sababu yule mfungwa aliweza kufungiwa kule polisi, hatujaweza kumuaccess ndio atuambie haswa ni nini ilitokezea mpaka ikafika kiwango chenye waliweza kukatana na panga.
At the end of the day, yale ambayo yalitokezea hatukuwa tuna expect, ni kitu imetokezea kwa malumbano kidogo vijana. Ile pombe ambayo tutakuwa tukitumia tujirestrain, kwa sababu at the end of the day sisi ni watu kimoja, tumeishi kama Kenya moja, tuko na kila mtu, na tukifanya maneno kama haya tuanze kuchoma mali ambayo tumezitafuta kwa muda mrefu, itakuwa ni kitu ambayo haitusaidia. So kile naomba kila mtu tutulize amani, wacha wale polisi wafanye ile ambao wanajijua, ambayo watafanya udadisi wapate ile malumbano ilianza aje.
Tunahitaji upendo kwa sababu hii kienye kitokea ni sisi wamama tunahangaika na watoto. Hata tangu tuanze kusikia hiyo maneno tangu jana jioni, enyewe hata usingizi hatujalala.